Nilikuwa na announcement, nimeokota PCID ya Njeri hapa. Kwa hivyo huyo Njeri aende achukue ID nyingine.
Wewe kichwa yako ni mbaya.
Hii yake nimeona hapa, nimeokota hapa. Mr. Speaker, nataka kuingia haraka haraka kwa mada. Nimesikia watu wameuliza ni mbunge mgani ambaye anafanya kazi kuliko wote. Na kila mtu akikuja hapa anasema Ndindi Nyoro. Na nataka niseme hii na ikue kwa masikio ya watu wenye wanasema one term. Huwezi compare mbunge ama MCA mwenye analinda Westland ukompare na MCA mwenye kuko reserve kwa Gishagi, ukompare kazi yao zinaweza toshana? Haziwezi. Na ndio kwa maana aiwe nani tukuje uongee basi nimalize alafu
Kwani Salasi yako wapi? Anasema nini bwana?
ni nini baya?
Ongea.
Huwezi compare MCA wa Karen na MCA wa nyumbani mwenye anakaa kwa mashamba.
Very true.
Kwa sababu gani? Sasa hii mnasema Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro. Na hiyo ndio kwa maana naambianga hao watu wa hii bunge wakina songa songa, mrudi kwa two term. Kwa sababu ya hiyo.
Bwana wewe hakuna kitu unajua.
Huyu Ndindi Nyoro, huyu Ndindi Nyoro, huyu Ndindi Nyoro mwenye mnasifu kuanzia 1990 kabila yake ndio wamekuwa kwa serikali. Nataka kuambia watu pesa ya CDF huwezi jenga nayo constituency. Huyu mtu Ndindi Nyoro, ukienda Mount Kenya, barabara zinaingia mpaka ndani ya mahindi. Alafu nataka kukompea huyo mtu na MP wa nyumbani. Ndindi Nyoro ameingia amepata kama barabara sajengewa, kila kitu sajengewa, mashule. Pesa yake yenye amebaki nayo ni ya kupea watoto wa kule dengu kwa shule, watoto wa hari.
Speaker.
Hakuna kazi anafanya hapo. Alafu nasema ati anafanya kazi. Kazi gani anafanya? Ati anapeana basari. Basari ni pesa ya government na lazima mtoto wako apewe, ni right yako. Wabunge wenye wanafanya kazi Kenya ni wale wenye wako reserve, kwa sababu unapewa kazi, we ni mbunge, unapata kama barabara bado ni nini kichaka, ndio unaanza kuweka tingatinga ya kufyeka barabara. Utakompea na mtu wa Kirinyaga mwenye miraa inachukuliwa paka kwa mlango yake na lori na inapita kwa lami. Hakuna kazi inafanyika hapo. Nimesikia mambo mengine hapa, hii mambo ya ID. Ati watu walikuwa target ilikuwa ni 6 million, watu wasachukua 3 million. Hiyo ID si Ruto ndiye analipa hao watu wenye wanachukua yenu. Hiyo ni yetu. Yes, nyinyi mwende mregister yenu. Sasa hii Ruto anapenda watu wake sana. Sasa hii mmeona hata Nairobi Hospital amenunua. Ukiwa mtu wa two term, hata ukiumia tu kidole, enda pale udungwe maji ulale wiki moja ukifanyiwa masaji. Wakina songa songa wakiumia, Mama Lucy. Unatungwa maji ya mtungi ukae nao hapo wiki moja. Hatutaki mchezo. Hii ni serikali yetu, lazima tujitetee. Kwa sababu watu wamekuanga wakiumia hii Kenya. Mambo ingine, nataka kuongelea hii mambo ya Raphael Tuju, na hii naongea kwa uchungu kabisa. Hii hoteli hii Tuju Saini anajua kuongea Kijaluo. Hii hoteli hii ndio waliprintia papers ya kuiba kura ya Raila 2017. Boma yake Syokimau ndio iliprintiwa papers ya kuiba kura ya Raila. Hiyo shamba Uhuru Kenyatta alimpea juu yeye Jose Camargo alikuwa anaishi kwa hiyo hoteli. Hiyo ni mazingaombwe ya Raila. Ni Raila kwa hapo. Nataka by kesho. Kesho tinga tinga isimame kwa hiyo hoteli, tinga tinga moja isimame kwa nyumba yake ya Syokimau. Huyo ndio mtu ambaye amesumbua Raila. Wao ndio watu ambao wameua Raila. Kama Raila angekuwa president ya hii Kenya, Raila bado angekuwa hai. Tuju na rafiki zake wakina James Orengo ndio wamefanya Raila amekufa. Hao ndio wameua Raila. Yes. Hao ndio wameua Raila. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Huyo Raphael Tuju, Wajaluo alichoma mpaka boma yao kama alikuwa against Raila. Hao ndio watu wamehangaisha Raila. Hao ndio wamefanya Raila kufe. Alafu unaniambia niende maandamano pale. Ruto piga bomu kwa hiyo nyumba. Mnaniambia nini nyinyi? Saidi anajua kuongea Kijaluo. Saidi anajua kuongea Kijaluo. Wakikuyu wenye walimwibia kura, achukue Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta. Endeni maandamano hapo. Sisi Wajaluo ng'oo, hatutaenda.